Wajumbe mkutano mkuu wa Jumuiya ya Wanawake UWT wilaya ya Longido wahimizwa kutumia nafasi yao vizuri katika mchakato wa kura za maoni ndani ya jumuiya hiyo, huku wakikumbushwa kiongozi hatafutwi kwa sababu ya pesa, badala yake watafute viongozi watakaoungana na serikali kusukuma kasi ya maendeleo. Rai hiyo imetolewa na kamisa wa Chama cha Mapinduzi Salum Kali, ambaye ndiye mgeni rasmi katika uchaguzi huo wa kura za maoni ndani ya Jumuiya ya Wanawake UWT Tanzania wilaya ya Longido.
Ndugu zangu, mimi niwaambie leo wajumbe wa mkutano mkuu, leo tarehe 20 mwezi wa 7 2025 mnakuja kufanya jambo la kihistoria. Nyinyi ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi na ni wanachama wa jumuiya ya kina mama. Hakuna ambalo hamlijui. Ndani ya Chama cha Mapinduzi sisi tunapangana tu. Uchaguzi uko kwenye mfumo wa vyama vingi, lakini ndani ya chama kimoja tunapangana, leo nani awe nani mahali fulani, kesho atakuwa nani. Hakuna mtu mshindi hapa tunachokifanya. Ninachowaomba wajumbe wa mkutano mkuu, tumieni busara, tumieni hekima. Wako watu wamezunguka, wameuza ng'ombe, wametoa pesa. Hatutafuti kiongozi kwa sababu ya pesa. Tunataka kiongozi mwenye maono, kiongozi atakayekuja kushirikiana na mkuu wa wilaya, kiongozi atakayekuja kushirikiana na mkurugenzi wa halmashauri, kiongozi anayekuja kushirikiana na wataalamu wa idara, kiongozi anayeumwa kuja fedha ambazo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan anazileta kwa ajili ya maendeleo ya wananchi. Nyinyi baraza la madiwani mnapatikana kuja kuzisimamia, kuja kwenda kuzielekeza kwa niaba ya wananchi. Tunataka mtu mahiri, hatutaki mtu anayekwenda kuambiwa na wewe nenda pale kazibe nafasi. Kwenye udiwani hatuzibi nafasi kama ambavyo tunakwenda kwenye ubunge. Tunataka watu mahiri, tunataka watu makini. Kama mnavyoniona mimi mkuu wenu wa wilaya, nataka niwe na watu walionyoka, nataka watu ambao hawana kona kona, tunataka watu wasiopenda rushwa, tunataka watu ambao sio watu wa kwenda kuelekezwa fanya hivi. Tunataka mtu wa kutumia busara yake, tunataka mtu asimamie miongozo, kanuni na utaratibu unatakiwa ufanyike nini. Maana leo vyeo vyetu tunavyovipata vimekuwa vina watu ambao ndio wanakuwa mawakala kuja kuwapeni nafasi hizo. Tunapoteza watu wazuri kwa sababu tu kuna mtu ana uwezo wa pesa anakwenda kuwanunua wagombea. Wananchi wangu, wajumbe wa mkutano mkuu, kaa wewe, fikiria wewe, kama umepewa pesa umekula wewe na Mungu wako, unakwenda kumtafuta kiongozi aliye bora, sio bora kiongozi. Tunataka wilaya itembee, tunataka wilaya ikimbie, tunataka watu wanaokwenda kuona tunaishi na maisha ya watu. Leo tunatamani tuone madarasa yanajengwa kwa wakati. Leo tunataka zahanati isimamiwe kwa wakati. Leo tunataka kuona barabara zinasimamiwa. Tunataka wananchi wapate maji. Tunataka mbouti kule zijengwe. Tunataka wananchi wapate mikopo, kina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Hivi ndio tunakwenda kutaka kuona watu wanakwenda kusimama kwa ajili ya watu. Tunataka tuone mnaumwa na maisha ya watu. Tunataka muishi na shida za watu. Mnapotaka uongozi huku kuna nini? Fikiria wewe unaenda kuwafanyia nini wananchi? Kama unaweza kutumia milioni 50 kutafuta udiwani, unazirudishaje pesa zako hizo? Tunataka tuone watu wanaotamani, kina mama, kina baba, vijana kwenye kata zetu, tuone maendeleo, sio maneno.